Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamee mahali pote ambapo tumekukosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na hebu uwe pamoja nasi Bwana tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele. Bwana, utujaze Roho wako Mtakatifu ili tukapate kuwa weupe hata zaidi ya theluji na kuyatenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 553 lenye kichwa kinachosema kile Kristo anachofanya ili kumaliza upatanisho katika mahali patakatifu mno. Na hii ni sehemu ya kwanza, kwamba Kristo yuko patakatifu pa patakatifu pa huko mbinguni. Sasa anafanya kazi gani ili kumaliza upatanisho hapa duniani? Yaani aliingia patakatifu pa patakatifu, kitu gani anachokifanya tangu mwaka 1844 mpaka leo? Hicho tunatakiwa kukitambua, na tukikitambua itabidi tufanye kazi ya ziada ili kuwa watakatifu. Fungu la maandiko ni Danieli 8:14 inayosema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Anasema hivi, maombezi ya Kristo kwa ajili ya mwanadamu katika patakatifu kule juu ni ya muhimu kama mpango wa wokovu, kama kilivyokuwa kifo chake msalabani. Kwa kifo chake alianza kazi ile ambayo baada ya kufufuka kwake alipaa mbinguni kwenda kuikamilisha. Lazima tuingie kwa imani ndani ya pazia alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, kulingana na Waebrania 6:20. The Great Controversy, toleo la mwaka 1911, ukurasa wa 489. Yaani Kwamba lazima tuingie wapi? Humo alimoingia. Na hili fungu la Danieli 8:14 ndiyo ilikuwa yani watchword, ndiyo ilikuwa kama fungu la kukalili kwa Waadventista wa mwaka 1844 juu ya kutakaswa kwa patakatifu. Sasa anasema kwamba sisi tulio tunaoishi wakati huu, mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba inabidi tufanye nini? Tufuatilie kujua nini kinachoendelea katika patakatifu pa patakatifu, kwa sababu tangu alipopaa alikuwa anahudumu katika patakatifu, lakini tarehe 22 Oktoba aliingia patakatifu pa patakatifu ili kumalizia huduma ya upatanisho. Anafanya nini na sisi tunatakiwa kufanya nini? Ndugu msikilizaji au ndugu msomaji, wengi wa wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wanadanganywa na injili nyingine ambayo inafundishwa na kanisa linalodai kuwa kanisa la mchakato mpya, kwamba injili nyingine kwa kweli ni fundisho la Wanikolai, amini tu, ambalo Mungu analichukia sana. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Ufunuo 2 mstari wa 6. Na Ufunuo 2 mstari wa 15 anasema, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Haya, alafu anasema kwamba katika juhudi za kuepuka ushikamanifu au imani kwamba matendo yetu yanaweza kupata wokovu, wengi hawatambui kwamba Kristo ametoa asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, kama tiba ya dhambi na ndiye anayepata sifa zote. Sifa hizi au manufaa au tiba ya dhambi ya dhabihu ya Kristo na upatanisho ni zawadi ya neema ya bure kama vile msamaha wa dhambi. Ingawa wengi hawataki neema katika mfumo wa nguvu kwa ajili ya utii, inapatikana kwa wote. Yani neema ni ya bure, lakini neema ina masharti. Kwa wale ambao hamwamini Ellen White, ichukue kutoka kwenye Biblia. Na neema kwa utii, yani neema ukiona imetolewa ni kwa ajili ya utii, sio kuendelea kutenda dhambi. Inapatikana katika Warumi sura ya 1 mstari wa 5, ambapo anasema kwamba ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Petro wa kwanza 1:2 anasema kwamba kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu. Yuda 4 anasema hivi, dhambi ya Wanikolai. Je, ni dhambi yetu? Dhambi ya Wanikolai ni kugeuza neema ya Mungu kuwa uasherati. Hiyo inatoka katika Ellen G. White SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 957. Yaani neema ya Mungu nigeuza kuwa uasherati. Huu mwili ni wa dhambi, lakini roho yangu i radhi. Na ndiyo maana mtu anakuambia usiangalie nachovaa, usiangalie nachokula, mwili huu utabaki hapa duniani, lakini roho itaenda na Mungu. Hapana, huu mwili ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Februari 8, 1897, sheria na Injili. Sheria na Injili haziwezi kutenganishwa. Katika Kristo rehema na kweli vimekutana, haki na amani vimebusiana. Injili haijapuuza wajibu unaostahili Mungu na mwanadamu. Injili ni sheria iliyofunuliwa, hakuna zaidi wala kidogo. Haitoi uhuru zaidi kwa dhambi kuliko sheria. Sheria inaelekeza kwa Kristo, Kristo anaelekeza kwa sheria. Injili inawaita watu watubu. Toba ya nini? Ya dhambi. Na dhambi ni nini? Ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo Injili inawaita watu kutoka kwenye uvunjaji wao Kurudi kwenye utii kwa sheria ya Mungu. Yesu katika maisha na kifo chake alifundisha utii wa dhati zaidi. Alikufa mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, asiye na hatia kwa ajili ya wenye hatia, ili heshima ya sheria ya Mungu ihifadhiwe, wala mwanadamu asipotee kabisa. Bible Echo, Februari 8, 1897, aya ya kwanza. Kazi ya wokovu katika kipindi cha Agano la Kale na Agano Jipya ni ile ile. Kristo alikuwa msingi wa uchumi mzima wa Kiyahudi. Aina na vivuli ambavyo Wayahudi waliabudu chini yake, vyote vilielekeza mbele kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ilikuwa kwa imani katika Mwokozi anayekuja ndipo wenye dhambi waliokolewa wakati huo. Ni kupitia imani katika Kristo kwamba wanahesabiwa haki leo. Bible Echo, Februari 8, 1897, aya ya 1897 aya ya pili. Kwa kumtoa mwanawe, Mungu alijitoa ili mwanadamu apate nafasi nyingine. Kama Mungu angeweza kubadilisha sheria hii ili kumkabili mwanadamu katika hali yake ya kuanguka, je, hangefanya hivi na kumhifadhi mwanawe pekee mbinguni? Yaani, hakika angefanya hivyo. Lakini kwa sababu sheria yake haikuwa na mabadiliko katika tabia yake, alimtoa mwanawe mpendwa ambaye alikuwa juu ya sheria na moja naye, ili kukidhi adhabu ambayo haki yake ilidai. Bible Echo, Februari 8, 1897 aya ya 3. Shetani anafanya kazi kwa nguvu zake zote za udanganyifu ili kuunasa ulimwengu. Angewafanya waamini kwamba dhabihu hii kubwa ilitolewa ili kuifuta sheria ya Mungu. Anamwakilisha Kristo kinyume na sheria ya serikali ya Mungu mbinguni na duniani. Lakini mfalme wa ulimwengu ana sheria ambayo kwayo atawaongoza viumbe wake wenye akili wa mbinguni na familia yake ya kibinadamu, na kifo cha mwanawe hurekebisha kutobadilika kwa sheria hiyo bila shaka yoyote. Mungu hana nia ya kuondoa kiwango chake kikubwa cha haki. Kwa kiwango hiki anaweza kufafanua tabia sahihi ni nini. Bible Echo, Februari 8, 1897 aya ya 4. Kristo alikubali kufa badala ya mwenye dhambi ili mwanadamu kwa maisha ya utii aweze kuepuka adhabu ya sheria ya Mungu. Kifo chake hakikuifanya sheria ya Mungu kuwa batili, hakikuua sheria, hakikupunguza madai yake au kupunguza heshima yake takatifu. Kifo cha Kristo kilitangaza haki ya sheria ya Baba yake katika kumwadhibu mkosaji, kwa kuwa alikubali kuteseka adhabu ya sheria aliyoivunja mwenyewe ili kumwokoa mwanadamu aliyeanguka kutoka laana yake. Kifo cha mwana mpendwa wa Mungu msalabani kinaonyesha kutobadilika kwa sheria ya Mungu. Kifo chake kinaikuza sheria na kuifanya iheshimike, na kinatoa ushahidi kwa mwanadamu kuhusu tabia yake isiyobadilika. Kutoka kwenye midomo yake mwenyewe ya kimungu yanasikika maneno, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kifo cha Kristo kilihalalisha madai ya sheria. Bible Echo, Februari 8, 1897 aya ya 5. Lakini fundisho sasa linafundishwa kwa kiasi kikubwa kwamba Injili ya Kristo imeifanya sheria ya Mungu kuwa batili, kwamba kuamini tunaachiliwa kutoka kwenye umuhimu wa kuwa watendaji wa neno. Lakini hili ndilo fundisho la Wanikolai ambalo Kristo alilihukumu bila huruma. Kwa kanisa la Efeso anasema, nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Bible Echo Februari 8, 1897 aya ya 6. Yaani Wanikolai ni wale wanaosema neema ya bure, tumeokolewa. Yaani neema, neema, nimeokoka. Hao ndio naita Wanikolai. They live in open sin, wanaishi katika dhambi za wazi. Wale wanaofundisha fundisho hili leo wana mengi ya kusema kuhusu imani na haki ya Kristo, lakini wanapotosha ukweli na kuufanya utumike kama chanzo cha upotovu. Wanatangaza kwamba tunapaswa kumwamini Yesu Kristo tu na kwamba imani inatosha kabisa, kwamba haki ya Kristo itakuwa sifa za mwenye dhambi, kwamba haki hii inayohesabiwa inatimiza sheria kwa ajili yetu, na kwamba hatuna wajibu wowote wa kutii sheria ya Mungu. Kundi hili linadai kwamba Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi na kwamba amewaokoa. Nimeokolewa, watarudia mara kwa mara. Lakini je, wanaokolewa huku wakivunja sheria ya Yehova? Yaani, hapana. Kwa maana mavazi ya haki ya Kristo si kifuniko cha uovu. Mafundisho kama hayo ni udanganyifu mkubwa, na Kristo anakuwa kikwazo kwa watu hawa kama alivyofanya kwa Wayahudi. Yaani kwa Wayahudi kwa sababu hawakumpokea kama mwokozi wao binafsi. Kwa hawa wanaodai kuwa waumini katika Kristo kwa sababu wanamtenganisha Kristo na sheria na wanaona imani kama mbadala wa utii. Wanamtenganisha Baba na Mwana, Mwokozi wa ulimwengu. Karibu wanafundisha kwa maagizo na mfano kwamba Kristo kwa kifo chake huwaokoa wanadamu katika makosa yao. Bible Echo Februari 8, 1997 aya ya 7. Ni muhimu kwamba kila kiumbe mwenye akili aelewe kanuni za sheria ya Mungu. Kristo kupitia Mtume Yakobo anatangaza, yeyote atakayeshika sheria yote na akajikwaa katika jambo moja, ana hatia ya yote. Maneno haya yalisema upande huu wa kifo cha Kristo. Kwa hivyo sheria ilikuwa inawafunga wote wakati huo. Bible Echo Februari 8, 1997 aya ya 8. Mwokozi alipaza sauti yake akipinga wale wanaozingatia amri za Mungu kwa kutokuwa na tofauti na kutojali. Alisema yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote atakayezifanya na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Na pia alitangaza, mpaka mbingu na nchi zitakapopita, yodi moja au nukta moja haitapita kutoka kwa sheria hata yote yatimie. Bible Echo Februari 8, 1997 aya ya 9. Watu wanaweza kuzungumzia uhuru, uhuru wa Injili, kwamba neema ya Yesu imetuweka huru. Wanaweza kudai kwamba hawako katika utumwa wa sheria, lakini ushawishi wa tumaini la Injili hautamwongoza mwenye dhambi kutazama wokovu wa Kristo kama jambo la neema ya bure, huku akiendelea kuishi katika uvunjaji wa sheria ya Mungu. Wakati nuru ya ukweli itakapomjia akilini mwake na anaelewa kikamilifu matakwa ya Mungu na kutambua kiwango cha makosa yake, atarekebisha njia zake.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu kupitia nguvu aliyopata kutoka kwa Mwokozi wake na kuishi maisha mapya na safi zaidi. Kila akaaye ndani yake, anasema Yohana, hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona wala hakumjua. Bible Echo, Februari 8, 1997, aya ya 10. Sasa ndugu, mnataka kushikilia nguzo za imani yenu. Hapa kuna Kristo katika siku kuu ya upatanisho ya kivuli, na lazima mfahamu kwamba mnahitaji maandalizi maalum kwa ajili ya siku ya upatanisho, Day of Atonement. Tunataka dhambi zetu ziondolewe. Tunataka kuziungama ili ziweze kutangulia hukumuni. Msiende kwa kukata tamaa, bali aminini kwamba Kristo anaweza kuwasafisha na udhalimu wote. Lazima tuache kutenda dhambi, kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria. Tuacheni dhambi, kisha mshikamaneni na mwenye nguvu ambaye anaweza kuosha kila doa la dhambi. Sasa hii ni kazi ya unyenyekevu kwa wakati huu, na lazima tuungame dhambi zetu na kumkaribia Mungu ili aweze kuandika msamaha dhidi ya majina yetu. Sermons and Talks Volume 1 kurasa 50 aya ya 4. Na hakikisha unapotoka nje kuwafundisha wengine, usiweke akili zako kwenye mambo madogo, bali weka akili zako kwenye kazi kubwa ya Mungu, kwani shetani hakika atakufanya akuondoe ikiwezekana. Usijaribu kuwa wa asili na kuinua kitu ambacho hujasikia ndugu zako wakizungumzia, kwani wengi wamevunjikiwa na meli kwa njia hii. Weka akilini ujumbe wa malaika watatu. Unapoweka hili mbele ya akili za watu, wataona hekima ndani yake. Lakini unapopata mambo mengi madogo madogo mbele yao, wanachanganyikiwa kama Wayahudi. Sermons and Talks Volume 1 kurasa 51 aya ya kwanza. Tunachotaka kufanya ni kufikisha ukweli mbele ya watu. Manuscript ya 81 mwaka 1886, Manuscript Releases volume namba 900 na ukurasa wa 55. Sermons and Talks Volume 1 ukurasa wa 51 aya ya pili. Tuko katika siku kuu ya upatanisho na kazi takatifu ya Kristo kwa watu wa Mungu inayoendelea wakati huu katika patakatifu pa mbinguni inapaswa kuwa somo letu la kila mara, yani sanctuary doctrine. Huduma ya hema takatifu anasema inatakiwa kuwa somo letu la mara kwa mara. Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu kile ambacho siku ya upatanisho ya kawaida ilimaanisha, na kwamba ilikuwa msimu maalum wa aibu kubwa na ungamo la dhambi mbele za Mungu. Siku ya upatanisho ya kivuli inapaswa kuwa ya tabia ile ile. Kila mtu anayefundisha ukweli kwa kanuni na mfano ataipa tarumbeta sauti fulani. Yaani, kama unafundisha ujumbe wa kilio kikuu, lazima huduma ya hema katika patakatifu pa patakatifu, ambapo Kristo ameingia kumalizia, uhusanishe na kinachotakiwa kuendelea katika mioyo ya watu hapa duniani. Hebu tuangalie sura ya 24 ya Pambano Kuu au Great Controversy ambayo inaongelea nini katika patakatifu pa patakatifu. Tuone mjumbe wa Mungu anasema nini. Nimeleta hili ili upate kujua kwamba kilichofanyika katika siku ya upatanisho ya kivuli kwa wana wa Israeli ndicho kimekuwa kinafanyika tangu tarehe 22 Oktoba ya mwaka 1844 mpaka sasa hivi, kwamba tunatakiwa kutaabisha nafsi zetu, kutembea kwa hofu, ili majina yetu yanapokuja mbele yake yasije yakakataliwa. Somo la patakatifu lilikuwa ufunguo ulioifungua siri ya mfadhaiko wa mwaka 1844, yani ile the Great Disappointment, mfadhaiko mkubwa wa mwaka 1844. Hili fungu la Danieli 8:14 ndio ulikuwa ufunguo.
Lilifungua wazi mfumo kamili wa ukweli ulioungana na kuafikiana, kuonesha kwamba mkono wa Mungu ulikuwa umeongoza vuguvugu la mchakato wa marejeo na kufunua wajibu wa wakati huu kwa kadiri ulivyoleta nafasi na kazi ya watu wake katika nuru. Kama vile wanafunzi wa Yesu baada ya usiku ule wa kutisha uliojaa utungu na kukata tamaa walivyofurahi walipomuona Bwana, ndivyo wale waliokuwa wamengojea kwa imani kuja kwake mara ya pili walivyofurahi, yaani kupata huduma ya hema takatifu. Wale wote ambao walikuwa walipitia kwenye ile the great disappointment ya tarehe 22 Oktoba 1844 walipata faraja kubwa. Walikuwa wametarajia kumwona akija katika utukufu kuwapa thawabu watumishi wake. Matumaini yao yalipovunjika, walikuwa wamekosa kumwona Yesu. Nao pamoja na Maria walilia mahali pa kaburi wakisema, "Wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui alikomweka." Sasa walimwona tena akiwa patakatifu pa patakatifu, kuhani mkuu wao mwenye huruma, ambaye punde atatokea kama mfalme na mwokozi wao. Nuru kutoka patakatifu ikaangazia kipindi kilichopita, kilichopo na kile kijacho. Walijua kwamba Mungu alikuwa amewaongoza kwa maongozi yasiyokosea. Ingawa wao wenyewe kama wale wanafunzi wa kwanza walikuwa wameshindwa kuelewa ujumbe ule waliouchukua. Hata hivyo, kwa kila hali ulikuwa sahihi. Kwa kutangaza walikuwa wamelitimiza kusudi la Mungu na kazi yao haikuwa bure katika Bwana. Wakiwa wamezaliwa mara ya pili katika tumaini lenye uzima, walifurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Yaani ile the great disappointment ya tarehe 22 Oktoba, mtu ameuza mazao yake kila kitu akitegemea tarehe 23 atakuwa mbinguni, anajikuta yuko duniani, hajui hata atakula nini mchana. Sasa hii ilipodhihirika kwamba hapana, tulikosea unabii, hilo ndio lilikuwa tumaini lao kubwa. Unabii wa Danieli 8:14 usemao hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, pamoja na ujumbe wa malaika wa kwanza usemao mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, ulisonda kidole kwenye huduma ya Kristo katika patakatifu pa patakatifu, yaani kwenye hukumu ya upelelezi, investigative judgment, na wala sio kwenye marejeo ya Kristo kuja kuwakomboa watu wake na kuangamiza waovu kama walivyokuwa wamedhani. Kosa halikuwa katika kufanya mahesabu ya vipindi vya unabii, bali lilikuwa katika tukio lililopaswa kutokea mwishoni mwa siku zile 2300. Kupitia kosa hili, waamini wale wakapatwa na mfadhaiko, lakini bado yale yote yaliyotabiriwa na unabii huo na yote yale waliokuwa na mamlaka ya maandiko kuyatarajia yalikuwa yametimizwa. Katika wakati ule ule walipokuwa wakiomboleza kwa kushindwa kuyapata matumaini yao, tukio lile lililokuwa limetabiriwa katika ujumbe ule lilikuwa limetokea, tukio ambalo halina budi kutimizwa kabla Bwana hajaweza kutokea kuwapa thawabu watumishi wake. Kristo alikuwa amekuja sio duniani kama walivyotazamia, bali kama ilivyoonyeshwa katika mfano wa kivuli, patakatifu pa patakatifu katika hekalu la Mungu lililoko mbinguni. Nabii Danieli anamuonesha wakati huu kama anakuja kwa mzee wa siku. Anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Si kuja duniani, bali akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Danieli 7:13. Kuja huku kumetabiriwa pia na nabii Malaki. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Malaki 3:1. Kumbuka nimefundisha juu ya huduma ya hema takatifu, juu ya kulijilia hekalu. Kuna hekalu, lile jengo lililofanywa kwa kazi ya mikono ya wanadamu. Tangu tarehe 22 Oktoba ni jengo ambalo, yani ni hekalu ambalo halikufanywa na mikono ya mwanadamu. Na hiyo ni nani? Ni mimi na wewe. Anasema kuja kwake Bwana katika hekalu lake kulikuwa kwa ghafla, hakukutarajiwa na watu wake. Hawakutazamia pale, walimtazamia kuja duniani katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii Injili. Wathesalonike wa pili 1:8. Kwa pamoja jamani? Lakini watu walikuwa bado hawajawa tayari kukutana na Bwana wao. Kulikuwa bado na kazi ya maandalizi iliyohitaji kufanywa nao. Nuru ingetolewa inayoelekeza mawazo yao kwenye hekalu la Mungu lililoko mbinguni. Nao kama wangemfuata kwa imani kuhani mkuu wao katika huduma yake pale, majukumu mapya yangefunuliwa kwao. Ujumbe mwingine wa onyo na mafundisho ulikuwa utolewe kwa kanisa. Tuko pamoja jamani? Na ndiyo maana narudia hii huduma ya hema takatifu, kwa sababu huu ndio moyo, ndio kitovu cha imani yetu. Nabii anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Malaki sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Wale wanaoishi duniani wakati maombezi ya Kristo yatakapokoma katika patakatifu huko juu, watapaswa kusimama mbele za Mungu mtakatifu bila kuwa na mpatanishi. Ni uzoefu wa hali ya juu usimame bila mpatanishi na bado usitende dhambi. Mavazi yao hayana budi kuwa bila mawaa. Tabia zao ni lazima zitakaswe na kuwa mbali na dhambi kwa njia ya damu ya kunyunyiza, the blood of sprinkling, Holy Ghost, survival of Christ. Kwa neema yake Mungu na juhudi yao kubwa, wanapaswa kuwa washindi katika vita yao dhidi ya uovu. Wakati hukumu ya upelelezi inaendelea kule mbinguni, wakati dhambi za waamini waliotubu zinaondolewa toka patakatifu, lazima iwepo kazi maalum ya utakaso miongoni mwa watu wa Mungu walio juu ya uso wa dunia ya kuziweka mbali dhambi. Kazi hiyo imeelezwa kwa wazi zaidi katika ujumbe wa Ufunuo 14. Umesikia hapo jamani? Ndio maana anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Yaani dhambi lazima ikome maishani. Inapokoma maishani, mahekalu haya ambayo hayajafanywa kwa kazi ya mikono ya wanadamu, maana ni Mungu aliyetuumba, yanapokoma kutenda dhambi, amemaliza kazi huko mbinguni, anashuka kuja kuwahamisha. Wakati kazi hii itakapokuwa imekamilika, wafuasi wa Kristo watakuwa tayari kwa kuja kwake. Anasema wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Malaki sura ya 3 mstari wa 4. Hapo ndipo kanisa lile atakalolinyakua wakati wa kuja kwake litakuwa ni kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Waefeso 5 mstari wa 27. Hapo ndipo litakapoonekana kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera. Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 10. Mbali na kuja kwa Bwana katika hekalu lake, Malaki pia anatabiri kuja kwake mara ya pili, kuja kwake kutekeleza hukumu kwa maneno haya: nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, Na juu ya wazinzi, na juu yao waapao kwa uongo, na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Yuda analitaja tukio hilo hilo anaposema, angalia, Bwana anakuja na maelfu 10 ya watakatifu wake ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwathibitisha wote wasiomcha Mungu miongoni mwao matendo yao yote maovu walioyatenda kwa uovu wao. Yuda mstari wa 14 na wa 15. Kuja huku na kuja kwa Bwana katika hekalu lake ni matukio mawili tofauti na yaliyotengana. Nasikia jamani, kuja huku na kuja kwa Bwana katika hekalu lake, yani kuja anapotokea mawinguni na kuja kwenye hekalu lake ni matukio mawili tofauti. Kweli atakuja na tunamtegemea aje, lakini kwanza lazima aje katika moyo wangu na wako, tukome kutenda dhambi. Kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kupatakasa patakatifu kunakooneshwa katika Danieli 8:14. Kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku kama kunavyooneshwa katika Danieli 7:13, na kuja kwake Bwana katika hekalu lake kama alivyotabiri Malaki ni maelezo ya tukio lile lile moja. Tena tukio hilo ndilo limewakilishwa pia na kuja kwa bwana harusi harusini kulikoelezwa na Kristo katika mfano wa wanawali 10 wa Mathayo 25. Na nimekuwa narudia hilo somo. Katika majira ya joto na ya kupukutisha ya mwaka wa 1844, tangazo hili, haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki, lilitolewa. Makundi yale mawili yaliyowakilishwa na wanawali wenye busara na wapumbavu yalikuwa yamejitokeza. Yaani kundi moja la wale waliotazamia kwa furaha kuja kwa Bwana na ambao walikuwa wanajiandaa kwa bidii kukutana naye, na kundi jingine ni ile lililokuwa limetosheka na nadharia ya ukweli, likishawishiwa na hofu na kutenda kwa msisimko, huku likipungukiwa na neema ya Mungu. Katika mfano huo, wakati bwana harusi alipokuja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Kuja kwa bwana harusi kunakoonyeshwa hapa kunatokea kabla ya harusi. Harusi hiyo inawakilisha hali ya Kristo akiupokea ufalme wake, mji mtakatifu, yani Yerusalemu mpya, ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme. Anaitwa bi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, anasema nabii, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 9 na wa 10. Ni dhahiri basi kwamba bi harusi anawakilisha mji ule mtakatifu na wanawali wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi ni mfano wa kanisa. Katika kitabu cha Ufunuo, watu wa Mungu wanasemekana ya kwamba ni wageni walioalikwa katika karamu ya harusi. Ufunuo 19 mstari wa 9. Ni wageni, si ndio? Watu wa Mungu. Kama ni wageni watakuwa bi harusi? Kuna bi harusi na hapa tunaongelea watakatifu 144,000. Kama ni wageni basi hawawezi kuwakilishwa hapo kama bi harusi pia. Kumbuka katika hii harusi kuna wageni na kuna bi harusi. Tuko pamoja jamani? Kristo kama alivyoeleza Danieli atapokea toka kwa yule mzee wa siku mamlaka na utukufu na ufalme. Yaani ataipokea Yerusalemu mpya, mji mkuu wa ufalme wake, ukiwa umewekwa tayari kama bi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Danieli 7:14. Ufunuo 21 mstari wa 2. Baada ya yeye kupokea ufalme huo, ndipo atakuja katika utukufu wake kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa madhumuni ya kuwakomboa watu wake ambao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo mezani pake katika ufalme wake.
Mathayo 8:11 na Luka 22 mstari wa 30. Kula karamu ya harusi ya mwana kondoo. Tangazo lililosema haya, bwana harusi tokeni mwende kumlaki, lilitolewa katika majira ya kiangazi ya mwaka 1844. Iliwafanya wengi kutazamia kuja upesi kwa Bwana. Katika wakati uliokubalika, bwana harusi akaja, si duniani kama watu walivyotarajia, bali kwa yule mzee wa siku kule mbinguni, kwenye harusi, katika mapokezi ya ufalme. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Wasingeweza kuwako kule harusini kimwili, maana inafanyika mbinguni wakati wao wako duniani. Wafuasi wa Kristo wanatakiwa kumngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, Luka 12 mstari wa 36. Lakini yawapasa kuijua kazi yake na kumfuata kwa imani anapoingia mbele za Mungu. Ni kwa maana hii ndipo wanasemekana kuingia harusini. Umesikia hapo jamani? Katika mfano huo ilikuwa ni wale waliokuwa na mafuta katika vyombo vyao na taa zao ambao waliingia pamoja naye harusini. Wale ambao pamoja na ujuzi wao wa ukweli kutoka katika maandiko pia walikuwa na roho wa neema ya Mungu na ambao katika usiku ule wa uchungu wa maonjo walikuwa wamengojea kwa uvumilivu wakiichunguza Biblia ili kupata nuru iliyo wazi zaidi. Yaani hawa waliona ukweli kuhusu patakatifu pa mbinguni na badiliko katika huduma ya Mwokozi wao, na kwa imani walimfuata katika kazi yake katika patakatifu pa juu. Na wale wote ambao kupitia shuhuda za maandiko wanazikubali kweli hizo hizo, wakimfuata Kristo kwa imani anapoingia mbele za Mungu kufanya kazi yake ya mwisho ya upatanisho na mwisho wake kuupokea ufalme wake, yaani wote hao huoneshwa kama wanaingia pamoja naye harusini. Katika mfano ulio katika Mathayo 22, kielelezo kile kile cha harusi kinatolewa na hukumu ya upelelezi inaonyeshwa waziwazi kama inafanywa kabla ya harusi. Kabla ya harusi, mfalme anaingia kuwaona wageni wake, kuona kama wote wamevaa vazi la harusi, vazi lisilo na waa la tabia lililooshwa na kufanywa jeupe katika damu ya mwana kondoo. Mathayo 22 mstari wa 11 na Ufunuo 7:14. Yule anayeonekana kupungua anatupwa nje, lakini wale wote ambao baada ya kukaguliwa wanaonekana kuwa wanalo vazi la harusi wanakubaliwa na Mungu na kuhesabiwa kuwa wanastahili kushiriki katika ufalme wake na kuwa na kiti katika kiti chake cha enzi. Kazi hiyo ya kupima tabia, ya kuona kwamba ni wapi wako tayari kuingia katika ufalme huo wa Mungu, ni kazi ya hukumu ya upelelezi, kazi ya kukamilisha huduma katika patakatifu pa mbinguni. Pindi kazi ya upelelezi itakapofika mwisho, wakati kesi za wale ambao katika vizazi vyote wamedai kwamba ni wafuasi wa Kristo zitakapokuwa zimechunguzwa na kukatwa, hapo ndipo, wala si kabla ya hapo, muda wao wa majaribio au muda wao wa rehema utakapofungwa na mlango wa rehema utafungwa. Hivyo kwa sentensi moja fupi isemayo, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Tunachukuliwa kupitia huduma ya mwisho ya Mwokozi kuelekea katika wakati ambapo kazi kuu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu itakuwa imekamilika. Katika huduma ya patakatifu pa duniani ambayo kama tulivyokwisha kuona ni mfano wa huduma ya mbinguni, wakati kuhani mkuu alipoingia patakatifu pa patakatifu mnamo siku ya upatanisho, huduma katika chumba cha kwanza ilikoma. Mungu aliamuru wala hapata kuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu hata atakapotoka nje. Mambo ya Walawi 16:17. Kwa hiyo tarehe 22 Oktoba alipoingia patakatifu pa patakatifu, mlango ulifungwa katika patakatifu. Hakuna dhambi inaweza kuletwa huko.
Ndio maana kuna kitu kinachoitwa investigative judgment. Watu wote unaowaona waliopo sio kwamba ndio wanaanza kuwepo, walikuwepo. Kwa hiyo tangu tarehe 22 Oktoba mpaka leo, dhambi zote zinazo wale waliozaliwa kuanzia hapo, dhambi zote walizotubu zimetangulia wapi? Hukumuni. Hivyo Kristo alipoingia ndani ya patakatifu pa patakatifu kufanya kazi yake ya mwisho ya upatanisho, huduma yake katika chumba cha kwanza ilikoma. Tarehe 22 Oktoba huduma ya chumba cha kwanza ilikoma, na nimefundisha hayo mara nyingi. Lakini wakati huduma yake katika chumba cha kwanza ilipokoma, huduma katika chumba cha pili ilianza. Wakati katika huduma ile ya mfano wa kivuli, kuhani mkuu alipokuwa ameondoka patakatifu siku ya upatanisho, aliingia mbele za Mungu kutoa damu ya sadaka ya dhambi kwa ajili ya Waisraeli wote waliotubu dhambi zao kweli kweli. Vivyo hivyo Kristo alikuwa amemaliza tu sehemu moja ya kazi yake kama mwombezi wetu, ili aingie katika sehemu nyingine ya kazi ile. Naye aliendelea kulilia damu yake mbele za Baba yake badala ya wenye dhambi. Somo hili halikueleweka kwa wana marejeo wa mwaka 1844. Baada ya wakati aliyotazamiwa Mwokozi kupita, waliendelea kuamini kwamba kuja kwake kulikuwa karibu. Walishikilia kwamba walikuwa wamefikia kilele muhimu na ya kwamba kazi ya Kristo kama mwombezi wa mwanadamu mbele za Mungu ilikuwa imekoma. Kwao ilionekana kama vile Biblia inafundisha kwamba muda wa kupimwa mwanadamu ungefungwa muda mfupi tu kabla ya kuja kwake Bwana katika mawingu ya mbinguni. Hilo lilionekana kama kuwa na ushahidi katika maandiko kuelekeza katika wakati wanadamu watakapotafuta, watakapobisha hodi na kulia mbele ya mlango wa rehema na wala usifunguliwe. Na kwao ilikuwa ni habari kwamba huenda tarehe waliokuwa wametazamia kuja kwake Kristo isingeweza kuwa ni alama ya kuonesha mwanzo wa kipindi kilichokuwa hakina budi kuja kabla ya kuja kwake. Wakiwa wamekwisha kutoa onyo la hukumu iliyokuwa karibu, waliona kwamba kazi yao kwa ulimwengu ilikuwa imekwisha. Nao walipoteza mzigo uliokuwa nafsini mwao kwa ajili ya wokovu wa wadhambi. Wakati kiburi na kufuru za dhihaka za wasiomcha Mungu vilionekana kwao kama ushahidi mwingine kwamba Roho wa Mungu alikuwa ameondolewa kwa wale walioikataa rehema yake. Yote haya yaliwaimarisha katika imani yao kwamba muda wa kupimwa ulikuwa umekwisha, au kama walivyosema wao wakati ule, mlango wa rehema ulikuwa umefungwa. Yaani walitegemea Yesu atakuja. Hao watu ambao walikuwa na dhihaki kwamba hao wanasubiri nini? Kuchoma moto. Lakini sivyo, mlango wa rehema ulikuwa umefungwa sawa katika patakatifu. Walitakiwa sasa kuingia na Kristo katika patakatifu pa patakatifu. Na kazi gani ilifanyika? Kulikuwepo na kazi ya kufanya katika siku ya upatanisho. Mojawapo ni hukumu ya upelelezi, kujichunguza wenyewe. Lakini nuru iliyo wazi zaidi iliwajia walipolichunguza suala la patakatifu. Sasa wakaona kwamba walikuwa hawajakosea katika kuamini kwao kwamba mwisho wa siku 2300 katika mwaka wa 1844 uliashiria tukio muhimu. Uliashiria tukio muhimu. Lakini wakati ilikuwa ukweli kwamba mlango ule wa tumaini na rehema ambao kupitia huo kwa karne 18 watu walikuwa wakimwendea Mungu ulikuwa umefungwa. Hata sasa bado umefungwa. Mlango mwingine ulifunguliwa na msamaha wa dhambi ulitolewa kwa wanadamu kwa njia ya maombezi ya Kristo katika patakatifu mno. Sehemu moja ya huduma yake ilikuwa imefungwa ili tu kutoa nafasi kwa ajili ya nyingine. Bado palikuwa na mlango ulio wazi kuelekea katika patakatifu pa mbinguni ambapo Kristo alikuwa anahudumu kwa niaba ya mwenye dhambi. Sasa uhalisia wa maneno ya Kristo katika Ufunuo ulionekana yakitolewa kwa kanisa la wakati huu. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, Naye afunga wala hapana afunguaye. Ufunuo 3 mstari wa 7 na wa 8. Ni wale wanaomfuata Yesu kwa imani katika kazi ile kuu ya upatanisho wanaopokea manufaa ya kazi ya upatanishi anayofanya kwa ajili yao, wakati wale wanaoikataa nuru ambayo inaweka wazi kuona kazi hii ya huduma yake hawanufaiki nayo. Wayahudi waliokataa nuru waliopewa wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza na wakakataa kumwamini kama mwokozi wa ulimwengu hawakupokea msamaha kupitia kwake. Wakati Yesu alipoingia patakatifu pa mbinguni kwa damu yake wakati wa kupaa kwake ili kuwapatia wanafunzi wake mibaraka ya upatanishi wake, Wayahudi waliachwa katika giza nene, waendelee na dhabihu na sadaka zao zisizowafaa kitu. Huduma ya mifano na vivuli ilikuwa imekoma. Mlango ule ambao kupitia huo wanadamu walikuwa wamepata njia ya kumfikia Mungu zamani haukuwa wazi tena. Wayahudi walikuwa wamekataa kumtafuta kwa njia ile tu ambayo kwayo angeweza kupatikana kwa wakati ule, kupitia katika huduma yake katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo hawakupata ushirika pamoja na Mungu. Kwao mlango ulikuwa umefungwa. Hawakumjua Kristo kama kafara ya kweli na mpatanishi pekee mbele za Mungu. Kwa hiyo hawakuweza kupata manufaa ya kazi yake ya upatanishi. Hali ya Wayahudi wale wasioamini inaonyesha hali ya wale wasiojali na wasioamini walioko miongoni mwa wale wanaojiita Wakristo, ambao kwa makusudi yao hawajui kazi ile anayofanya kuhani mkuu wetu kwenye rehema nyingi. Anayofanya kuhani wetu mwenye rehema nyingi. Katika huduma ile ya mfano, kuhani mkuu alipoingia patakatifu pa patakatifu, Waisraeli wote walitakiwa kukusanyika pamoja na kupazunguka patakatifu pale, na kwa kicho sana kuzinyenyekeza nafsi zao mbele za Mungu ili wapate kupokea msamaha wa dhambi zao, wasije wakakatiliwa mbali na mkutano. Tuelewe mengi kiasi gani kutoka katika siku ya upatanisho halisi kwamba tunaelewa kazi ya kuhani mkuu wetu na kujua wajibu unaotakiwa kwetu. Yaani tarehe 22 Oktoba walikusanyika, hata chakula hakula, wanaomba Mungu ili wasije wakakatiliwa mbali, majina yao yanapofika pale yapite bila shida. Sio kwamba jina sema huyu hapa wala hajatubia dhambi ili liweze kufanya nini, kukwamishwa. Na ndicho kitu tunachotakiwa kufanya katika wakati huu wa hukumu ya upelelezi, investigative judgment, ambayo ilianza tarehe 22 Oktoba itakwisha wakati Yesu atakapotoka patakatifu kwa patakatifu. Wanadamu hawezi kuwa huru kukataa onyo ambalo Mungu anawapelekea kwa rehema. Ujumbe ulitumwa kutoka mbinguni kuja duniani katika siku za Nuhu, na wokovu wao ulitegemea namna walivyoupokea ujumbe ule. Kwa kuwa walilikataa onyo lile, Roho wa Mungu aliondolewa kutoka kwa wanadamu wenye dhambi, nao wakaangamia katika maji ya gharika ile. Katika siku za Ibrahimu, rehema iliacha kuwaombea wakazi wa Sodoma waliokuwa na hatia, na wote isipokuwa Lutu na mkewe na binti zake wawili waliteketezwa kwa moto ulioshuka kutoka mbinguni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika siku za Kristo. Mwana wa Mungu aliwatangazia Wayahudi wa kizazi kile wasioamini, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mathayo 23 mstari wa 38. Anasema, behold your house is left unto you desolate. Akiangalia mbele hadi siku za mwisho, nguvu ile ile yenye uweza wote inasema kuhusu wale ambao hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa, akisema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wathesalonike wa pili Sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Kadiri wanavyoyakataa mafundisho yatokayo katika neno la Mungu, Mungu anamuondoa Roho wake kwao na kuacha wapate kudanganywa na madanganyo yale wayapendayo. Lakini bado Kristo anafanya maombezi kwa ajili ya mwanadamu, na nuru itatolewa kwa wale wanaoitafuta. Ingawa jambo hili halikufahamika mwanzoni mwa wanamarejeo, baadaye liliwekwa wazi kadiri maandiko yale yaliyoeleza kazi yao halisi yalivyoanza kufunuliwa machoni pao. Kupita kwa wakati katika mwaka wa 1844 kulifuatiwa na kipindi cha majaribu makuu kwa wale ambao bado waliendelea kuishikilia imani ya marejeo. Faraja yao pekee, kwa kadri inavyothibitishwa na msimamo wao wa kweli, ilikuwa ni ile nuru iliyopeleka mawazo yao kuelekea patakatifu pa juu. Baadhi waliiacha imani yao kwa habari ya mahesabu yao ya kabla ya vipindi vya unabii na kuhesabu mvuto ule wenye nguvu wa Roho Mtakatifu ulioambatana na harakati zile za marejeo, kwamba ulitokana na mawakala wa kibinadamu au wa kishetani. Kundi jingine lilishikilia sana ukweli na kusema kwamba Bwana alikuwa amewaongoza katika uzoefu waliokuwa wamepitia, na kadri walivyongoja na kukesha na kuomba ili wapate kuyajua mapenzi ya Mungu, waliona kwamba kuhani mkuu wao alikuwa ameingia katika kazi nyingine ya huduma, na wakimfuata humo kwa imani, waliongozwa pia kuona kazi ya ufungaji wa kazi ya kanisa. Waliuelewa vizuri zaidi ujumbe wa malaika wa kwanza na wa malaika wa pili, na walikuwa tayari kulipokea onyo la kutisha la malaika watatu wa Ufunuo 14 na kulitoa kwa ulimwengu wote. Tutaendelea kesho na sehemu ya pili. Hapa tumeangalia kutakaswa kwa patakatifu, Yesu alivyoingia katika patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kutoka katika kitabu cha Pambano Kuu. Kesho tutaangalia huduma za patakatifu zilizofanyika katika Israeli, yani patakatifu katika nini? Katika kitabu cha Patriarchs and Prophets. Na najaribu kuwaletea mambo haya yote mawili, kivuli katika Agano la Kale na kitu halisi katika Agano Jipya, ili mjue kwamba Agano Jipya hapo linatolewa agano la milele ambapo dhambi inakoma. Yesu anapokuwa katika patakatifu pa patakatifu na hukumu ya upelelezi inaendelea, maana yake mimi na wewe tukome kutenda dhambi, tuishi tukiwa watakatifu, ili atumwagie mvua za masika. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu.
Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Juu ya Mwamba Huu, Kufunguka kwa Siri ya Kanisa la Mungu, kitabu kinachoeleza juu ya nini? Ecclesiology. Kanisa ni nini? Ni yale majengo au ni watu wanaoshika ukweli? Na umejengwa juu ya nini? Ndio kwamba kujenga mwambani au kujenga mchangani. 6,000. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa. Kitabu hiki kina kurasa takriban 600. Kinaelezea machukizo yote yaliyoingia tangu mwaka 1844 mpaka sasa hivi, na kinaainisha waziwazi kwamba kanisa la SDA limetoka kwenye reli. Shilingi 20,000. Kina kurasa ngapi? Ngoja nione. Kina kurasa 603. Sambamba na hiki kuna kitabu kingine ambacho kinaelezea juu ya nini? Mnasikia The Great Controversy. Hii ni the greatest conspiracy, yaani ni njama za kutisha sana, mashambulizi ya shetani dhidi ya ujumbe wa malaika wa tatu katika karne ya 20 tangu 1840. Ni mashambulizi gani ameyaleta kwa kanisa la SDA ili kuhakikisha kabisa ujumbe wa malaika watatu unafutiliwa mbali. Kitabu kina takriban kurasa 800 na kitu, lakini sijajua kitauzwa shilingi ngapi, lakini kitatoka hivi karibuni na nitaanza kukituma kwenye mtandao. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Baada ya kupokea Utatu Mtakatifu, kanisa limefanya nini? Shilingi 5,000. Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, kitabu cha Uinjilisti, shilingi 15,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Nuru na giza haviendi pamoja, shilingi 6,000. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Nini maana ya omega? Imetokeaje? Kitabu hiki kina kurasa jumla mia ngapi? Jumla ya kurasa 408, shilingi 16,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani. Je, kanisa limeitwa kutumika au kutumikiwa? Servant or master? Shilingi 6,000. Neno Alifanyika Mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na Gharama Kubwa ya Wokovu Wetu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 8,000. Ni kitabu kinachoelezea uungu pamoja na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Sambamba na hiki kuna vitabu vingine viwili na wengine imeshavipata tayari. Cha kwanza kinaelezea juu ya incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kujishusha kwa Kristo, kurasa 700, shilingi 21,000. Cha pili kinaelezea juu ya uungu, Godhead, kinabainisha nadharia za kishetani kama Utatu Mtakatifu, uungu utatu, Mungu watatu, nafsi mbili, nafsi moja, kwamba ni nadharia za kishetani kwa sababu ni bloodless sacrifice, hazina kafara. Kurasa 700, shilingi 21,000. Soma vitabu upate maarifa, soma vitabu ukate shauri. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo Kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu ambayo natarajia ndani ya hizi wiki mbili tatu kuiupload www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Watu wanakuambia mvua za masika mpaka Sunday, nakwambia kuna watu wameshaanza kuzipokea. Hata kama hajaanza kuzipokea, wameanza kupokea lasha rasha, na inawakomaza kwa ajili ya mavuno. Ndio maana ukaribisha usome nini hivi vitabu. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850 aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti shilingi na dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, ili tuendelee na somo linalofuata la 554. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo hili mpaka kumaliza. Wakati kuhani wetu mkuu akiwa katika patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kumalizia kazi, hebu kazi hiyo hiyo ikaweze kukamilika katika mahekalu haya yetu tunamoishi, yaani miili yetu ikome kutenda dhambi, tukaishi kwa ajili ya kutegemea. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.